Yaani mtu ambaye amejitanda hivi, mara anakuja anapotea, mara harufu za marashi marashi.
Eh.
Yaani nilikuwa sipendi katika sehemu ile, nilikuwa napata shida sana ukifika usiku.
Yeah. Aha.
Ukifika usiku nilikuwa napata shida sana, nilikuwa sipendi usiku uingie.
Eh.
Si ushasikia ile nyimbo kwamba naomba usiku usiingie, ndo mimi.
Eh. Eh.
Umeona mwanangu?
Eh.
Basi nikaendelea pale kusurvive katika kile kisiwa, lakini chakula kile ni design hiyo hiyo tu.
Eh.
Lakini bahati nzuri kuna siku nikampata chewa aliyepewa aliyeharibika, huyo ambao mtu anaweza akamtengeneza kuwa nani,
Ngani nguru sijui nguru.
akamtengeneza kama nguru.
Eh.
Umeona, sababu nguru hadi Sangala ashawahi kuitwa nguru. Haujasikia nguru Sangala? Kisa naye katiwa michumvi, na yeye akawa ananukia kufuru nyumba ya tatu huko mpaka nani, maana yeye ndo alikuwa na harufu kali kuliko nguru wa kawaida.
Ah, okay. Eh. Eh.
Nguru Sangala, kumbe misangala nao ndo ile ile nani walikuwa wanaitia chumvi. Meli lechewa nikalitengeneza nikawa na enjoy.
Mhm.
Lakini katika kile kisiwa kulikuwa kuna panya, panya ambao wanaruma sana, afu panya wenyewe hata manyoya hawana.
Mm.
Panya wakubwa,
Wanafikia karibu na size ya paka.
ni panya ambao unamjua panya buku?
Eh, si wakubwa.
Anakaribia kuwa kama ndezi.
Si wako, nilikuwa nasikia ni watu wa Mtwara wanawala, lakini wale wa Mtwara wa kusini. Kusini ndio mpakani mwa Msumbiji.
Sasa mimi baba nimewagonga mbona hao?
Eh.
Sababu pale kwenye kisiwa yalikuwa mengi, alafu linang'ata kweli kweli, yanaluma, yana meno makali.
Mm. Mm.
Sasa mimi kafika kipindi, umeona akijisogeza karibu yangu, umeona alikuwa anapenda kama yale nikisha kula yale madude yakaa wale, umeona bwana, au ni maana kuna baadaye pia nikawa natengeneza michinji ya samaki ambao wale wanakuja maji madogo, nilikuwa umeona bwana, nachoma.
Mm. Mm.
Sasa wale walikuwa yanakuja nakula yale masalio, mwisho wa siku mimi nachoma na wao.
Eh. Eh. Walikuwa wazuri.
Sasa kama ndezi tu mwanangu, kwani ndezi umjui? Ndezi sipanya na ndio maana ndezi ukimvua, sasa wawindaji tunajua unamkata mkia kwanza unautupa.
Ah.
Ndezi baba panya. Yaani ndezi sasa si mkia wa panya.
Kwa nini unamkata mkia na kutupa? Ah.
Ndezi mkia unaukata fasta unautupa.
Ili mtu asijue kama ni panya.
Wewe mwenyewe yani hiyo ni kama itikadi fulani unatengeneza mazingira kwamba namtoa kama namtoa kwenye uharamu namuhalalisha.
Ah.
Kwamba sio panya huyu. Maana ule mkia ndo una, yani kama unavyomuona kama samaki vile, yani tunamzungumzia nani?
Ah, okay.
Tunamzungumzia kama mkunga.
Eh. Yule kama nyoka nyoka fulani.
Yani kilichomfanya aonekane yeye ni samaki ule mpepe wa mwisho, pia hana sumu bali yeye anang'ata.
Mm.
Umeona bwana? Lakini ni nyoka wa baharini, ila kwa vile ana kimpepe kile anaitwa samaki.
Ko panya alikuwa na mnofu.
Ni yani kama unagonga ndezi. Mnofu nilikuwa nabanika wale.
Unawachoma.
Na wachoma wale nagonga.
Ladha yake vipi?
Si kama kawaida tu.
Nzuri.
Kwani wewe mwanangu humu unawakula vingine unafikiri ndo vile unavyovijua? Mbona mishikaki kibao humu ya mbwa watu wanaitafuna na paka, hii mishikaki ya vijiti inayochomekwa chomekwa hii.
Eh.
Umeona bwana? Wewe kwa vile hujui, una utaalamu wa nyama, hujui ladha ya nyama fulani iko vipi.
Eh.
Umeona bwana, ukishatengenezewa pale, umeona bwana, wanasema viungo.
Mm.
Umeona bwana, mtu mishikaki anatengenezea nyumbani.
Mm.
Anakuja pale kashaitengeneza, kashaitunga, tayari kashatia viungo. Umeona bwana, akiweka pale anaweka mafuta inavyotoa moshi, moshi unakuja na kwa ajili ya vile viungo, tangawizi nini, wewe unapata harufu, unaona kweli jamaa anajua kuitengeneza mishikaki.
Wanaweka na rangi nyingine nyekundu nyekundu, si njano ile.
Na rangi ya kutengeneza hiyo nyama tu ionekane nyama ya ng'ombe.
Eh.
Lakini zile nyingine sio nyama za ng'ombe. Wewe sasa hivi uone hawa mbwa koko wamepotea. Mbwa koko wengi humu zamani ukikaa usiku ni mbwa kibao hilo jimba koko hilo mnakimbiza.
Eh.
Umeona bwana?
Siku hizi hawapo, wamepungua.
Kipindi kile wadogo uoni hawa wanaogongwa na gari humo usiku, asubuhi umkuti ule. Paka nao wamepotea kweli kweli.
Eh.
Tunaambia wewe nyama ya nundu ile nyama laini, kumbe paka ule.
Eh.
Umeona bwana? Mbwa watu wengi sana humu. Umeona, na mishikaki ndio inatoka kweli kweli hiyo.
Eh.
Ya mbwa watu watapata wapi nyama we kila siku?
Eh.
Umeona bwana, na paka wenyewe watafuta vipi? Sikawa kuna mganga akajitokeza anahitaji paka, akanawapa watu tenda watafute paka, kumbe paka wenyewe sio mganga wala nini, jamaa anaona.
Anawachuna mwenyewe.
Kwani wewe hujawahi kusikia hata maeneo ya Tegeta Ndevu siliwahi kutokea tukio?
Ah, Tegeta huko eh? Mm.
Kuna bwana pale njia panda maeneo ya Wazo kashawalishaga watu paka.
Ah.
Mishikaki wengi sana waliokuwa wanakula watu wa bodaboda.
Mm.
Umeona, kumfuatilia jamaa nyumbani wamemkuta kuna paka amewatengeneza. Umeona bwana, na wengine tayari mishikaki inatengenezewa nyumbani.
Mm. Eh.
Umeona bwana, basi vitu kama hivyo.
Hey. Ehe, kwa hiyo maisha ya pale
Vitu kama hivyo. Sasa naendelea mimi nagonga wale kama kawaida.
chumvi ulikuwa unapata?
Chumvi pale sisi tulienda kwa ajili ya kambi.
Eh.
Alafu kuhusu chumvi baharini mwanangu ndo ilipo.
Ah, pilipili, limao.
Hivyo havipo kwa sababu sana sana sisi tulikuwa tunaangalia vile vitu muhimu.
Eh.
Umeona bwana eh?
Mm.
Ehe, tulikuwa tunaangalia sana kwenye chumvi, na chumvi yenyewe sisi tulikuwa tunaipata kupika ugali, tulikuwa tunatumia maji ya bahari.
Mm.
Maji ya kunywa tu ndo tulikuwa tunatumia maji haya ambayo hayana chumvi, ila kupika ndo unakuwa mtamu kweli kweli.
Kwa hiyo ugali lazima utakuwa na chumvi chumvi. Ah, ukiwa na chumvi chumvi.
Wewe hujafika maeneo kama wazee wa Bagamoyo kule Bweni, watu wa dagodago wale wazee wa Tumbatu wavuvi nini, wakitoka kuvua wakitengeneza msosi wao, ugali unakuwa mtamu, wanatengeneza unakuwa nani, yani ule ugali unakula wenyewe hata kama mboga nani.
Eh. Ah.
Unakuwa na chumvi ule mbona yale maji unapikia vizuri tu na ugali wake unakuwa safi kabisa.
Aha. Eh. Okay. Sawa.
Na pia ukiagandisha yale maji ukiweka nani jikoni, baadaye inatokea chumvi ya unga.
Mm. Ah, sawa sawa.
Kwani chumvi ya unga si ndio wanavyotengeneza mazingira pembezoni mwa mikondo, wanatengeneza mabwawa, wanayazuia maji, baadaye yale maji yanaondolewa kiutaalamu, yaobaki na baki chumvi.
Eh. Eh. Eh, okay. Sawa.
Basi bwana,
Mm.
mimi nikaendelea kuwagonga, ila kuna siku zile kelele nazozisikia
Aha. Eh.
zikaja mchana,
Eh. Zikaja mchana siku hiyo.
zikaja mchana.
Ulikuwa unafanyaje ukazisikia hizo kelele?
Nilikuwa nimetulia, upepo umetulia, bahari kwa shwari, nilikuwa nimetulia maeneo ufukweni na nishazoea tena pale.
Eh. Eh.
Umeona mazingira yale, nafikiria kwamba nitaondoka vipi.
Okay.
Umeona bwana, washikaji wale walio survive jamaa wamekufa hawajafa, nilikuwa sijui.
Mm. Mm.
Umeona bwana, nilikuwa pale niko na mawazo mawazo, kusema kweli.
Mm.
Nikasikia zile kelele mchana,
Aha.
nikasema mimi leo bwana nizifuatilie hizi kelele.
Hey.
Leo mchana mimi nataka nikaangalie.
Eh. Ehe.
Mzee nikanyanyuka
Ilikuwa ni kelele ya nini kwanza?
sana, unaweza ukasikia bweha wale au mbwa mwitu wenyewe nani yale wolf au nani wale fox wale nani, umeona bwana eh?
Mm. Mm. Mm.
Ehe. Au sometime inakuja inakuwa kama ya gorila aina fulani ya nyani, inakuwa haieleweki sababu ilikuwa inatokea ndani mpaka inapokufikia wewe huku unakuta uwezo ukajua.
Mm. Ehe. Mm.
Ehe.
Mm.
Basi yani sawa sawa ni bunduki umeikata mtutu, yani inakupoteza maboya kujua hiyo aina gani ya silaha.
Eh. Ah, okay, sawa. Eh.
Ehe, ambayo wewe ikipigwa hapa mtu anafikiria huyu jamaa amepiga, lakini hiyo silaha ni aina gani?
Eh.
Nisije nikaingia hapo kwamba yani ile kama ukufanya hivyo ina maana inamjulisha anayeijua kwamba hiyo ni aina gani ya silaha na ina uwezo gani.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Basi
Ukasikia sauti ukafuata.
mchana kafata, nikaingia ndipo mzee.
Mm. Mm.
Katika kuingia ingia,
Kwani ilikuwa inajirudia?
sio kwamba inajirudia,
Eh.
lakini nikahisi pia ile sauti
Mm.
si sauti ambayo ilikuwa ya kitu kimoja, bali ilikuwa sauti zinazofanana lakini za viumbe vingi.
Ah, sio kimoja.
Lakini ile siku hiyo nilisikia mchana nikajua ndo zile zile si zinafanana fanana.
Eh, eh, eh.
Mimi nikaamua nizame kidogo niangalie kunani.
Aha. Mm.
Mzee nikaanza kupenya.
Aha.
Nikaanza kupenya, nikaanza kupenya, nikaanza kupenya. Mimi bwana msitu siuogopi.
Eh.
Umeona bwana, dharau familia yangu, babu alikuwa antazi, baba kaishi nani kaisi, mume mwenyewe toka kitoto.
Mm. Mm. Mm.
Umeona mimi napata akili tu mzee, babu ananichukua naenda kutega wanyama wadogo wa nini, mpaka baadaye nilivyofika uwezo, kwa sababu alikuwa anamiliki bunduki aina ya shotgun.
Mm.
Umeona bwana, na alisajili vizuri tu, akaanza kunifundisha upigaji, nikaja kuwa sniper mzuri tu, yani mdunguaji.
Eh. Eh. Kwa hiyo sio muoga wa msitu.
Umeona? Sio muoga wa msitu unaojua, mimi nikaanza kuzama.
Aha. Ukaanza kuzama.
Basi Katika pita pita nikawa sasa naifikia ile sauti kwa ukaribu, kwa mbali.
Ulikuwa unaisikia inatoka sehemu fulani, ukawa naifuata sasa, unaifuata bado inaendelea kusikika.
Ngoja nafuata, nazama, lakini ndani kumefungana, yani kile kisiwa kimekamatana, ni kimeshikana.
Kwa hiyo unafanya hivi.
Nikawa nasogea. Bahati nzuri nikakaribia sasa, yani kwamba mita, yani imefika sasa kama mita ya uwanja kwa uwanja sasa ndo nimeisikia ile sauti, maana msitu uone kwa mbali. Nikakaribia, nikaanza kufika sasa, napemnua majani hivi, naona sasa tukio lilokuwepo pale, kulikuwa kuna viumbe wanafanya sherehe
Kulikuwa kuna nini?
pale, walikuwepo aina fulani ya manyani
Nyani.
na pale nadhani umeshawahi kusikia katika vitabu, kuona pia kwamba binadamu wa kwanza anaonyeshwa pale alikuwa ni nyani,
Yeah. Elimu ya mzungu hiyo.
ambao wao wameonyesha, lakini nyani wenyewe ukiwaangalia pale
Yeah.
au yule binadamu anaogeuka pale kutoka kwenye nyani unamkuta black.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi wenye akili nyingi tumekuja kuzitukia kwamba kumbe binadamu wenyewe wa kwanza sio mzungu bali mtu mweusi, yani Mwafrika, kwamba chanzo chake ni nani? Ni nyani.
Nyani, yeah.
Sijui unanielewa vizuri hapo,
Nakuelewa.
kwamba wao wametufanya sisi kutoka na nyani, matendo yake na ule uhalisia wake wa kufanana na binadamu asilimia kubwa, mpaka wakatutengenezea kitabu, lakini kitabu hicho hakimzungumzii mzungu, ila pale ukisoma kwamba binadamu wa kwanza, ila binadamu huyo wa kwanza ukimwangalia unamuona kwamba ni mtu mweusi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo wanachomaanisha mtu mweusi wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo zetu tushajua kwamba wao walikuwa wanatuzingua tu, wanatupeleka jau, ila yule ni mnyama.
Yeah.
Umeona bwana, amechukua asilimia nyingi hizo na ana shughuli anazifanya. Mimi nikachungulia nikakuta kabisa, nikajua hii ni shughuli, na tayari nazo habari zao kuhusu viumbe wale na shughuli zao.
Yeah. Uliona wanafenyeje?
Bwana, pale kulikuwa kuna ngoma zinapigwa.
Ngoma.
Lakini ngoma hizo sio hizi ambazo wewe unazifahamu. Kuna aina ya miti imewekwa pale chini,
Eh.
na hiyo miti inapigwa inatoa sauti mbalimbali. Ngoma hii ninayozungumzia ni ngoma yenye mfano wa marimba.
Eh.
Sijui unajua marimba?
Aha.
Maana marimba ni miti, ukipiga zinatoka sauti tofauti.
Eh.
Ndo ngoma waliokuwa wanaipiga pale, na maana miti kwa miti.
Aha.
Lakini kuna sauti za vigelegele. Wali nimekuja kugundua wako chini, ni ngoma mfano wa marimba na au ni marimba tunaweza kusema, lakini pale chini kuna wali ambao wao wanaonekana ndo wanaofanyiwa ile sherehe, wamekaa chini, na wale wengine wanacheza kwa kuzunguka kwa ustadi wakiwa wameshika majani mapana ambao ndo wanaashiria hela anatunza, yani ni zawadi, yani mfano wa hela wanatunza, na wengine wamevaa majani kuonesha ni kama vibwaya.
Sasa hao walikuwa ni manyani au ni majini tu yamejigeuza?
Wale ni manyani live.
Picha, unajua sometimes kuna vitu waga vinatokea. Unaweza kwa mfano kama majini, mavitu ya kuuzauza yanaweza yakaja na picha fulani hivi, kama waone viumbe fulani, lakini kumbe wakawa sio wenyewe, kwa sababu kuna uhalisia wa hapo mpaka wanavaa majani.
Sasa
Naona kuna ugumu fulani wa nyani kufanya fanya hivi, kupiga piga ngoma, sijui kucheza, sijui nini, mara mwali amewekwa hivi. Nyani kwa kawaida unajua ni ngumu kufanya hivyo.
bwana anafanya nyani anafanya vizuri tu, na wale hawakuwa majini kwa sababu wale ni nyani, ila nyani wale wakubwa sana, yaani kwa haraka haraka unaweza kumjua sokwe, ila mimi namtambua nyani, namtambua sokwe.
Na ni nyani sokwe.
Wale ni nyani, na nyani zile shughuli wanazifanya za kumcheza, za kufanya sherehe, za kuwali, kutoana ngoma na nia, kufanya zile sherehe, kutunzana. Umeona bwana, kucheza na michezo mingi, michezo ya kamba, bembea, michezo ya vuta ni kuvute, yani ni michezo ambayo wanaifanya, na ndio maana asilimia nyingi katika nyani ni binadamu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo binadamu wanavifanya Nyani anavifanya. Kwa hiyo wale ni nyani na zile ni sherehe ambazo hata ukimtafuta mzee yoyote atakueleza kwamba hizo sherehe zipo, na kubahatika nadra sana kuona, na ni wengi sana hawafahamu.
Mm. Eh. Eh.
Umeona, ukae na watu wauzungumzia kuhusu habari za msitu, wazee wa porini, mahunters wamekutana na hivyo vitu.
Mm.
Umeona bwana eh? Unajua si kila kitu mtu anajua. Kuna vitu vingine inatakiwa ufike hayo maeneo na uwe mtu wa itikadi hizo. Umeona bwana eh? Yeah.
Au kwa sababu sisi tumezoea kuwaona nyani wa kimjini mjini wale wako na hifadhi ambao unakuta sio wa porini.
Nyewe mnamuona nyani aliyokuwa anafugwa, mnamuona nyani mwenye hifadhi, mnasema ukimwona ngedere mjini ujue huyo anafugwa.
Mm.
Yule hanawezi kuwa na itikadi hizo, kwa sababu kwanza kiumbe chochote kinachofugwa mara nyingi huwa kinachukuliwa mtoto.
Mm.
Uweze ukamchukua chui au simba ameshakomaa umfuge, yaani ni sawa sana kujidanganya, yule tayari mfalme wa msituni.
Mm. Eh.
Yaani wewe ni adui tu. Ukimwona simba, chui, nyani, ngedere anafugwa, basi kachukuliwa mtoto.
Mm.
Umenielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo wale ni nyani na sio kwamba labda ni viumbe vingine, labda majini,
Mhm. Eh.
na niliwaweza kuwashuhudia mimi mwenyewe. Lakini pale sasa ukibahatika kuliona lile tukio, kuna athari ambayo muda wote inaweza kukutokea.
Mm. Mm. Athari gani?
Kuna mlinzi kati yao anayekaa kutazama usalama
Mm. Mm. Eh.
wa shughuli yao, na endapo atakuja kukiona chochote inabidi apeleke habari haraka kabla hawajaonekana, kwa sababu ile shughuli huwa wanaifanya kwa siri.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ile shughuli huwa wanaifanya kwa siri.
Kwa siri. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye kuna katika wale kuna mmoja wapo anawekwa sehemu kwa ajili ya kutazama na kufanya ulinzi wa eneo lile.
Mm. Eh.
Endapo ataona tukio lolote, inabidi apeleke habari haraka ili wale waweze kuondoa pale kile walichokuwa nakifanya kwa haraka.
Ah. Mm. Mm.
Umeona, ili wewe usiweze kufahamu siri zao.
Mm.
Yule mtoa taarifa alichelewa, mimi niliweza kufika eneo la tukio.
Aha. Mm.
Hapo ndo ulipokuwa utata na majanga, kwa sababu mimi wakati nimeweka pozi nikishuhudia ile shughuli, moja kwa moja nikaona kuna nyani aliyotokea pande zile zile nilizokopo mimi, alafu anakwenda mbio, ana milio fulani ambao anaashiria kuna tatizo.
Mm. Mm. Eh.
Lakini alipofika pale alichezea vibao vingi tu kwamba kachelewa kutoa zile taarifa, na moja kwa moja wakaelekeza mimi nilipo.
Mm. Mm. Eh.
Nikaona mimi tayari nilipo sio salama.
Mm.
Sasa hapa nitafanyaje? Nikimbilia juu ya mti sinajipeleka?
Mm.
Ne moja kwa moja ni kutoka mbio na akili kwamba mimi nifike kisiwani niingie kwenye mimaji,
Ah, okay.
huku nikiwa sina uhakika kwamba nyani anajua kuogelea, ila akili yangu mimi nimeona huko kwenye maji ndo kwenye usalama.
Eh. Eh. Sio kuna kibanda chako kile.
Kibanda pale mwanangu, nyani akikukamata unachezea makofi.
Mm.
Nyani unachezea makofi kweli kweli, kwa sababu hata mbwa, nyani akimkamata mbwa anamshika na mchana katikati, alafu makofi mengi sana.
Mm. Mm.
Mzee mwenzangu iliyokuwa inanikimbiza ni midume wale wali sijui nini wale wote wale na wanawake wale wameseviwa.
Mm. Mhm.
Moja kwa moja mimi nikawahi pale katika ufukwe nikalichukua lile dumu, mimi nikaruka nalo kwenye maji, kwa sababu nikajua kabisa kwamba hawa pumbavu atakapokuja hapa sitajua atakaa muda gani kunisikilizia mimi.
Mm. Eh.
Kama nitakuwa mwenyewe mimi mwisho wa siku si nitachoka kule, itakuwaje?
Eh.
Basi huwezi kuamini mwanangu, mimi nimetoka mbio pale nikachukua dumu nikaingia kwenye maji, wale wakafika hadi ufukweni, lisaa kasoro wako nje wananisikilizia.
Ah, unawaona?
Nawaona.
Eh.
Yaani wamejua kabisa huyu mpumbavu atatoka tu.
Eh.
Lisaa kasoro, mimi niko nje, niko ndani ya maji, wao wako pale wananisikilizia.
Eh.
Bahati nzuri baadaye wakasepa, japo nilikuwa na hofu kurudi pale, lakini nikajua nyani
Mm. Mm. Mm.
Maana kwa tayari kakizakiza tena, yani ilikuwa mida kama saa 10 10, 11, umeona, yani muda wa usiku unaingia, na najua kabisa kiumbe kama nyani, ngedere inapofika usiku hana ujanja.
Eh. Mm. Eh.
Nikajua hawezi tena mimi wakanifuata, sababu wale usiku huwa wanamuogopa sana chui, duma, chita, umeona panther hawa, umeona wanamuogopa kwa sababu yeye anapokuwa juu kama ngedere usiku, anapokunya anakunyia kwenye mkono, alafu kinyesi anaweka kwenye mti,
Eh. Mhm. Eh. Mm. Kwa nini?
kikidondoka chini chui akikiona kaisha.
Ah.
Wanawaogopa sana chui,
Eh. Sababu hana pa kukimbilia.
hana ujanja na chui anawatafuna.
Mm.
Kwa hiyo akinya bwana nyani au ngedere anakunyia mkononi, alafu anaweka kwenye mti.
Mm.
Akikojoa anaukunja mkia wake, anaukojolea, alafu ule mkia anaubatanisha kwenye mti. Kwa hiyo ule mkojo unachuruza kwenye mti, haudondoki chini kutoa ile sauti kwamba kuna kiumbe kinakojoa.
Ah, okay. Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo mkojo ule unachirizika kwenye ule mti.
Eh.
Kwa wale wanamwogopa sana chui.
Okay.
Yeah.
Aha.
Basi wakaondoka, mimi nikarudi pale.
Eh.
Kurudi
Mm.
siku ya pili,
Mm.
napita pita pembezoni mwa kisiwa natafuta riziki, masuala ya chakula, ndo nilipokutana na yule jamaa katika wale mmojawapo, mshikaji amechoka sana, hali yake ni mbaya,
Eh. Eh. Mm.
umeona bwana eh? Alafu ana vidonda, wale panya walikuwa wanamng'ata sana
Mm. Ah.
mshikaji. Kumbe aliondoka yeye na ubao wa kile chombo, yani yeye alikuwa na ubao wa kile chombo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo aliogelea
Mm.
na ule ubao mpaka akafanikiwa kufika kwenye kisiwa.
Eh. Okay.
Kwa hiyo na yeye pale kumbe alikuwa na muda mwingi, ila sasa mguu pia ambao katika ile purukushani ikaja huu mguu, baadhi ya mfupa ukawa upo nje, alivunjika.
Mm. Mm. Eh. Ah, mfupa. Eh.
Kwa hiyo mwanzoni alipofika pale alisurvive muda mchache katika kutafuta chakula, kwake yeye ilikuwa tatizo kutokana na ule mguu, lakini mwanzoni alikuwa na nguvu nguvu, ila baadaye akawa tena nguvu hana ya kujitafutia kama nilivyokuwa mimi.
Mm. Eh. Hana. Mm.
Bwana, nimemkuta pale sasa, kauli
Mm.
anayotoa ni chache sana, na ananiambia kwamba mimi angekuwa ashakufa mapema, ila kuna madada wawili walimtokea,
Madada wawili. Mhm.
ambao alikuwa kama vile yuko katika ndoto, kwenye usingizi mzito.
Eh. Mm.
Wakafika wale marashi mengi, akasikia kwamba mmekuja kufata nini hapa?
Mhm.
Yaani kamwonea huruma, akamwambia pole sana. Wakamwambia kunywa, wakampa kinywaji chenye asili kama maziwa,
Eh.
akanywa mshikaji. Lakini mshikaji alivyostuka, anakwambia ndani ya siku 4 ya kusikia njaa kwa yale maziwa tu aliyokunywa, sijui ilikuwa kitu gani, yani ndani ya siku 4, yani alikuwa yuko fresh.
Eh. Ah, okay. Eh. Okay. Mhm.
Ndio mimi nakuja nakutana naye.
Mm.
Basi jamaa yule mendo ni kwa mwongeaji mkubwa, yeye alikuwa katika uongeaji hana.
Mm.
Sasa mshikaji yule akaja
Aha. Eh.
akakata moto
Mm.
akafariki.
Jamaa yako. Hapo hapo ukiwa naye.
Hapo hapo nikiwa naye, inabidi mshikaji yule nimtengenezee mazingira ya kutengeneza shimo la asije tena panya wengine wadudu wengine kutafuna mwili wake. Nikachimba pale, umeona bwana, nikauingiza mwili ule, umeona bwana, nikamsomea somea pale ninachokijua kama kawaida yangu, umeona bwana, nikaona dai se hii mara ya pili.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Yaani siku hiyo sikuwa na raha, yaani sikuwa na raha, nikaona da.
Eh.
Sasa nikawa nahisia kwamba Hivi mimi kweli nitatoka hapa?
Eh.
Japo nina nguvu, mimi sikupata athari ya kuumia, naweza kujitafutia.
Eh. Mm.
Na sikuwa, kwa sababu pale matunda alikuwepo, ila sikushobokea sana matunda, sababu matunda mengine ni sumu msituni.
Mm. Eh.
Kuna tunda ni dawa, tunda chakula, tunda sumu.
Mm.
Mimi sikuwa na utaalamu wa kutambua, sababu miti inatofautiana. Kuna miti ya bara, miti ya pwani, kuna miti ya huku, miti ya huku.
Mm.
Ndio maana utakuta dawa hii imetoka bara bwana, hii dawa hii imetoka pwani, dawa hii imetoka kisiwani.
Eh. Mm.
Unaweza ukakuta mti huu kule upo, huku hakuna.
Mm.
Sasa miti ninayoifahamu mimi ya matunda pale nilikuwa sijaiona.
Eh.
Naona miti na matunda, lakini matunda yale mimi siyajui.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukala mti tunda, kumbe gundi.
Eh.
Unashangaa mdomo unafunga.
Eh.
Umeona bwana, kumbe umle mti ni gundi.
Eh.
Na umeona, lakini maji yale mimi yalinishia.
Mm.
Bahati nzuri kuna mti ambao unatoa maji.
Eh.
Yaani mtaalamu wa msituni huo mti anaujua.
Aha.
Umeona huo mti ukishauona tu ukikata hivi,
Mm.
wewe unakunywa maji ya kutosha.
Nishaona hiyo hata kwenye baadhi ya movie. Yaani kuna ukikata kama yana kinani hivi. Ukifanya tu hivi maji yanamiminika.
Ukikinga unakunywa maji mpaka unalizika, ni unachoka.
Eh.
Safi tu.
Mm.
Umeona, mimi ni ule mti pale niliopata. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika, umeona bwana, nakata, umeona bwana, nakunywa maji safi.
Mm. Mm. Mm.
Yani ule mti una maji safi.
Okay.
Nakunywa safi yani. Basi na hata ule mshikaji kabla kuna nini pia nilimpa maji na yeye kidogo akanywa.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Ya kumsafirisha ende vizuri huko mbinguni.
Ulimpa maji? Ulimnywesha? Akiwa amekufa?
Kabla hajakata moto.
Ah, sawa. Eh.
Basi pale mimi nikaendelea kusurvive.
Mhm. Mm.
Siku zikaenda kisiwani.
Mm. Mhm.
Bahati nzuri
Mm.
nikaona siku moja mwangaza kwamba sasa naweza nikatoka kwenye hichi kisiwa.
Mm.
Nikaona meli fulani ndogo chakavu,
Mm.
lakini iko na chombo kingine kama jahazi wamekifunga, yani wanakivuta.
Eh. Eh, wanavuta eh.
Yani kama chombo kinavuta chombo kingine.
Eh.
Bali siku hiyo alitulia asubuhi mida saa 4 saa 5 naona kwa mbali vyombo viwili, lakini kama vile vyombo vinashabiliana.
Eh.
Wakafika mpaka wanakaribia maji madogo kushuka, ndio nikaja kuwaona
Eh. Mm.
ndugu zetu kutoka Mogadishu
Mogadishu.
wamechafukwa,
Wasomali.
wana madude wameyashika wale wa jamaa, yani kama mafungu ya mchicha, kumbe mirungi.
Mm.
Wale hali mirungi na bigijii, wale mlungi unaliwa vile vile, yani mtu mwembamba kenda hewani, mashavu yote yameingia ndani kwa kutafuna ile mirungi maharamia.
Ah, okay. Eh. Eh. Eh.
Hao jamaa kazi yao kuteka chombo chochote cha kufanya biashara nini eneo lile, ukikatisha katika nani yao, wao wanadili na wewe.
Ni maharamia. Eh.
Umeona bwana eh?
Mm.
Hao ni watu wa kazi kazi.
Okay.
Umeona ndugu yangu?
Aha.
Sasa pale bwana
Mm.
wale jamaa wakafika
Eh.
tata, wakatoka maji madogo.
Mm.
Mimi hajaniona mimi, sina hofu, watu wameshuka na wana nani, wana bunduki lazima nani, alafu unajua tena kule wao wana uhakika wamekuja pale, ile eneo ni salama kwa mambo yao na wamekuja pale kwa itikadi zao.
Hapo wamekuona hawajakuona? Aha. Lakini wewe umewaona. Ah, eh. Eh. Eh.
Umeona bwana, na hana habari ya binadamu mwingine yoyote, washachafukwa.
Eh. Mm.
Basi mimi nabidi nijitokeze.
Eh.
Kujitokeza fasta wale walicho yani ile piga magoti wakanionyeshea mitutu, inabidi mimi nijitambulishe, na wakaniuliza kwa Kiarabu, lakini Kiswahili jamaa wanafahamu, ila ameniuliza kwa Kiarabu kwamba madinuka maismuka, yani kwamba dini, jina.
Mm. Mm.
Umeona bwana, mimi nikawatajia jina langu, wakasema mashallah mashallah, wakasema Safi, wakanipa mtihani yao kwamba sio tu jina, mimi kweli mtu wa imani yao.
Mm. Eh. Mhm.
Wakanambia unaelewa kwamba jina lako kuna miongoni mwa nabii na alipatwa na tatizo gani?
Mhm.
Nikaanza kutaja kwamba huyo alikuwa fulani, umeona bwana, katika familia fulani alipataga matatizo na akaja kuokolewa
Mm. Yeah. Mm.
na wapita njia ambao ni wafanya biashara.
Okay.
Akasema basi na leo sisi ndo tunakusaidia,
Yeah.
soma surati Fatiha. Yani hiyo sura ni sura ya ufunguzi.
Mm.
Yani wewe huwezi ukasema wewe Muislamu alafu hujui jinsi gani ya kufanya ibada, na ibada huwezi ukafanya bila kuisoma hiyo sura.
Okay.
Yani wewe ili ufanye ibada lazima usome sura ya ufunguzi, inaitwa surati Fatiha.
Mm. Ni sura ipi hiyo? Inasomwaje?
Fatiha yani sura ya ufunguzi ni alhamdu, tunaita alhamdu.
Alhamdulillah.
Yeah.
Eh.
Umeona bwana, nikasoma pale Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Akasema mashaallah,
Mm. Ah, wakakwambia mashallah.
akasema safi.
Mm.
Wale katika idadi yao watano sita hivi, mmoja wapo alikuwa demu
Mm. Ah, ni mwanamke.
ya Sofia.
Anaitwa Sofia.
Baadaye nikuja kumfahamu jina ya Sofia, lakini katika wale wanaume mmoja wao alikuwa kaka mtu katika yule dada anaitwa Mahfudhi.
Aha. Ah. Eh. Mahfudhi.
Yeah.
Mm.
Umeona bwana,
Mm.
Sofia alikuwa na sabu mashine gani? SMG yenye double magazine.
Eh.
Umeona, sijui nikielewa double magazine unanielewa?
Magazini mbili.
Magazini mbili ambazo imeshiba, yani na ya banka pembeni na iliyokuwepo katika nani, lakini wale wengine walikuwa na AK47.
Eh. Mm. Eh. Okay. 47.
Wao yeye tu ndo alikuwa na hiyo nani.
Mm.
Baadaye tukawa sasa kambi pale pamoja, nimepata watu sasa.
Aha.
Kuna mtoto Sofia japo kachafukwa kawa nani kialamia alamia, umeona, lakini nikiangalia naona mtu, umeona bwana, afu akawa anapenda nini kukaa na mimi kupiga story jinsi nilivyo survive pale, umeona bwana.
Mm. Ni mzuri. Eh. Eh. Aha.
Kanielewa sana yule mtoto yule, umeona bwana.
Okay.
Mwisho wa siku tukaa pale, maisha yetu yanaendelea. Kumbe nia ya kufika wao pale, chombo chao kina matatizo.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.